Is not a politician. Ni mtu mbaya. Tukatae Gachagua. Na Gachagua, ulimwengu na kuangalia through the president. ICC na kuangalia. Ile vibuyu mulirusha huko ilionyesha tabia mbaya hiyo vibuyu. Saa hii ni kibiriti tie igwaswe ndio wapelekwe Hague. Rahisi sana. Tutakuanda over rahisi sababu tuna sisi ndio serikali. Ni kuwekwa mbegu kwa ndege ICC. Hiyo maneno inaisha. Sababu unachochea vibaya. Hakukuwa na meaning ya watu kuvunja vibuyu. Hapana. Ruto amekosea nini? Ruto ndiye ameambia Wakale, vile unasemanga Wakale wakapigia Uhuru Kenyatta kura mara mbili. Nyinyi mmepigia Ruto once, mmelalamika ati sisi hatu tulikujua wewe ulikuwa Mkale. Si hata Ruto naye alikuwa anajua Uhuru alikuwa Mkikuyu, ndio maana akaambia Wakale yake wakapiga kura mara mbili. Bila Ruto Uhuru angeongoza. Tuache mambo mingi, kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Share hii clip ifikie kila mtu, na Wamunyoro mwambie wewe aache ushetani yake. Wamunyoro ni mtu kumbavu, ni mtu goigoi, ni mtu atoshi kitu. Kama kuna mtu Kenya hii a pimp, a pimp, a pimp ya mtu ni Rigathi Gachagua. Kama kuna mtu kumbavu Kenya hii kuliko mtu yote, kumbavu ya mtu ni huyu Rigathi Gachagua. Kama kuna mtu mubaya, mtu mkora, kama kuna mtu mkora Kenya hii ni huyu Rigathi Gachagua. Mbona Cosmo unasema hivyo? Ninasema sababu Rigathi ni mtu kumbavu. Juzi on a Sunday aliamuka bila yeye kujua, akastukia Okolino Church yote wako State House, wako kwa rais. Hiyo Okolino ilikuwa inaenda kwa Uhuru Kenyatta. Geoffrey Gachagua hakuwa analalamika. Saa hiyo Okolino imeenda wakiongozwa na MC, Master of Ceremony, Karangu Muraya, semeji yangu, ikiongozwa na Karangu Muraya. Gachagua on a Sunday alikuwa so bitter, mliona Kenya mzima. Akasema nyinyi Wakorino mumeenda kuona Ruto State House, mumeenda na tumbo zenu. Akasikia vibaya, ati hiyo mumeenda na tumbo zenu, akasikia uchungu. Saa hii ametune, ameregeza tena, ni sababu ya ukora. Amesema hao Wakorino walienda State House, walinipigia simu wakasema wanataka kwenda, nikawaambia mkienda huko msipewe pesa chini ya 10,000, kila mtu apate 10,000 kumi. Ukora kila mtu. Hata ile mama kamama mmoja semeji kanaitwa Nyambura kanasema for the first time, kanasema Rigathi Gachagua, hata kama mimi ni mtu wa one time, nimeona Gachagua anatucheza vibaya. Gachagua anatumia Wakikuyu watu wa mlima wote vibaya, anawatumia vibaya, anatanganya kila mtu aliona amesikia vibaya. Saa hii anasema yeye ndiye hakuna. Kwani Gachagua wewe, mimi nakuuliza, mliongea na Karangu Muraya akakwambia tunaenda State House? Hakuna, au kujua hivyo? Ndio unasema ati rais anachukia na hakuna rais anapenda Wakikuyu sana sana sana, anapenda watu wa Mount Kenya, si ati rais huyu Ruto anasema nyinyi ni maraya ya pesa waisi, na ni ukora. Iwezi ikatoka kwa mikono ya president, president yako clean. Mlikosana watu wawili, usiingize jamii. Umeingiza jamii kuliko wewe ucheze na Ruto, nyinyi wawili unaingiza jamii. Fitina yote unaleta kwa jamii ya Wakikuyu, jamii ya watu wa mlima, jamii ya Wakikuyu, fitina na Wakikuyu wako innocent. Hawajui mlianzana wapi na Ruto mkakosana. Yenu ni watu wawili, mdili watu wawili. Sasa umeenda tu far Gachagua. Hata kama mtu ambaye hana akili anaweza ona, hata yule wa chini, mtu yoyote, hata yule wa mkokoteni, hata mtu yoyote ameona leo unacheza vibaya. Umecheza, umetanganya. Enough is enough. Unatanganya watu leo leo mpaka imefika mwisho, umejishika wewe mwenyewe. Unaambia Karangu Muraya na yule mwingine sijui ni Martin, ati huyo mtu anaitwa Karangu Muraya akiitwa na clubs zenu, hiyo ma clubs zenu, akiitwa asiakue master of ceremony MC, ati watu wamtoroke waache Karangu Muraya, ati sasa yeye amekuwa adui.
Ati kwenda mtu yeyote akienda kuona rais awe mtu wa mlima, sana sana Mkikuyu, yeye amekuwa ni adui ya Wakikuyu. Kwa hivyo Wakikuyu hawafai kwenda kwa Ruto. Ruto ni mbaya, hawataki kwenda. Yeye ndio broker. Yeye anataka kila Mkikuyu akitaka kwenda kwa Ruto apitie kwake. Yeye anapimia kidogo. Nini nauliza Gachagua, watu kwa mlima wanauliza, hebu tuambieni, ambia watu kwa mlima ni nani your preferred presidential candidate? Ni nani huyo umewachagulia wapigie kura? Ndio watu wanauliza wajue. Ni wewe utasimama ama ni kuna mtu mwingine unawekea? Hiyo ndio kila mtu anaulizia na anataka kujua. Ni nani huyo umepangia watu kwa mlima ati wapige kura? Ni nani huyo? Kila mtu anataka kujua hiyo swali na ujibu. Eh? Sababu uongo wako, uongo kila siku, uongo kudanganya watu wa mlima ati Ruto ni mubaya. Ruto kazi yote amepea watu wa mlima. Basi yote ninyi ndio mnaongoza. Maparastato kazi kubwa kubwa ni nyinyi. Maendeleo anapeleka huko. Hakuna pahali Ruto amekosea watu wa mlima. Fitina yako umeleta kwa Kikuyu sana sana. Fitina yako umeleta kwa watu wa mlima, lakini wa Meru wamerefuka. Ni nani huyo umepangia watu wa mlima? Ati ndio huyu umeleta sasa, wewe umekuwa kingpin, unawaambia ni huyu mimi nataka. Ni nani huyo? Eh? Itakuwa shida sana kwako. Hivi karibuni umeonekana uchi yako. Umeonekana uchi yako. Sababu wewe ni mtu muongo. Kama kuna mtu muongo Kenya hii na anatanganya jamii, wewe unangojea tu ikifika 2027 Ruto akirudi uingie kama broker, utawaacha kwa mataa, upewe pesa, acha yako ni pesa, na ndio hiyo mambo yako. Akitu inakusumbua ni pesa, unatumia jamii ndio pande ngazi hiyo tu. Watu wa mlima kuwa smart, msitanganye na Gachagua. Gachagua ni mkora, ni conman. Gachagua is a pimp. Gachagua is a pimp. Those who don't know the meaning of a pimp, B P I M P, pimp. Mtu ambaye anakusanya wanawake, wale malaya inakuja inachukua, unachagua huyu, unalipa pesa, commission, unaenda naye. So hivi ndio Gachagua amekuwa pimp. Gachagua is a pimp. The right name I've used is a pimp. It's not a politician. Ni mtu mbaya. Tukatae Gachagua. Na Gachagua, ulimwengu na kuangalia through the president. ICC na kuangalia. Ile vibuyu mulirusha huko ilionyesha tabia mbaya hii vibuyu. Saa hii ni kibiriti tie igwaswe ndio wapelekwe Hague. Rahisi sana. Tutakuanda over rahisi sababu tuna sisi ndio serikali. Ni kuwekwa mbegu kwa ndege ICC. Hiyo maneno inaisha. Sababu unachochea vibaya. Hakukuwa na meaning ya watu kuvunja vibuyu. Hapana. Ruto amekosea nini? Ruto ndiye ameambia Wakale, vile unasemanga Wakale wakapigia Uhuru Kenyatta kura mara mbili. Nyinyi mmepigia Ruto once, mmelalamika ati sisi hatu tulikujua wewe ulikuwa Mkale. Si hata Ruto naye alikuwa anajua Uhuru alikuwa Mkikuyu, ndio maana akaambia Wakale yake wakapiga kura mara mbili. Bila Ruto Uhuru angeongoza. Tuache mambo mingi, kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Share hii clip ifikie kila mtu, na Wamunyoro mwambie wewe aache ushetani yake. Wamunyoro ni mtu kumbavu, ni mtu goigoi, ni mtu atoshi kitu. Ni mtu bure kabisa. Thank you. Aya Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Thank you.